Asante. Kwa majina naitwa John Omagara, mimi ndio chairman ya Kenya Driving Schools Association Coast and vice chairman Kenya yote hii. Tuko hapa leo katika hii hafla ya Mheshimiwa Excellency the Governor of Mombasa anazindua mradi wa kufundisha vijana mambo ya driving, na hakika ni mpango mzuri ambao umeenda mashinani, imeelekezwa kule, ni kama all the MCAs have been given the opportunity kuselect vijana waweze kusoma from all county assembly mahali zimefika. Kwa hivyo ni mpango katika upande yetu tunasema ni mzuri na tumeunga mkono na tunafikiri utafanikiwa mbeleni. In summary tumesema pia hao vijana katika hali ya mambo ya driving tunataka wafundishwe, na tumehakikishia gavana kwamba sio kufundishwa tu, wafundishwe na waweze kupata driving licenses na zile smart driving licenses wapewe, ambao zitawezesha hao kupata kazi hata nje. DL hii ya smart card inamruhusu driver kuendesha gari katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo tutawapatia ile interim, then we add them ile smart card. Kwa hivyo hataachia njiani mpaka wapate hiyo license na itawasaidia kutafuta ajira. Ya, hii kazi kidogo upande ya kibarua, kuna kijana anaweza kuamka asubuhi anatafuta kazi yoyote, lakini akishapewa kibali kama ya driving license anauliza kazi ya driver, hatauliza kazi yoyote. Hii inamwezesha at least kuuliza ni nini, uko na skill gani? The skill yake atasema ni driving license ako naye na ataajiriwa, maana kazi ya driving iko wide, haiko only in one country, iko everywhere.
What appeal do you have for other county government? What is appeal can you tell appeal them?
Well, the other government, the other county assemblies ama hata government wanaweza kuiga mfano kama huo na it is not selective. Walichukua vijana wote, hata wamama wako hapo. Ningependa wale vijana ambao wananyanya mitaani kule, hata counties, they look at it. Huyu Mheshimiwa Abdulswamad amechukua hii jukumu, ni kama amechukua vijana wote. Kijana akiwa aisha train amekuwa driver, atawacha mambo ya kuvuta bangi, atawacha mambo ya ukora njiani, atatafuta kazi baada ya kutafuta kazi ya kunyonga, atatafuta kazi ya kufanya kuwa driver.
What do you say, because yatakana iwe annually kwa allocation ya watenge pesa, can you
Yeah, ningependa ku appeal the government and the county government watengeneze mpango iwe ni kama yearly, maana vijana wanazaliwa kila mwaka, wanapita miaka 18 kila miaka, so ikiendelea namna hiyo utakuwa umepunguza ile ukosefu wa kazi, ukosefu wa ajira kila wakati. Hii ni njia moja ya kuwa sure way ya kupata kazi. Kwa hiyo ikitenga pesa kila mwaka itakuwa ni jambo nzuri sana. This more than 4,000 young people every year. By the end of 2, 5 years, hiyo ni vijana zaidi ya 20,000 young people watakuwa wamepata kazi. Kazi nzuri.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.